Nchi.
Naam.
Mambo vipi?
Safi kabisa.
Mmepoa sana, mlikuwa mnatamba sana, ni mnavimba sana. Azam amekata nyuzi tena mbichi.
Brother. Hiyo sio kweli brother, sasa tuwezi kupoa.
Yeah.
Mwendo ni ule ule tu.
Lakini mmekatwa nyuzi.
Yaani mechi ya Azam ilivyokuwa, naweza kusema kwamba mpira una matokeo matatu, lakini kwa namna nyingine mpira una matokeo manne. Kuna ile wanasema kufungu, usiku kushinda, kuna kusale, kuna kufungwa. Lakini kufungwa kuna tofautiana, kuna kufungwa umekamilika na kufungwa uko pungufu. Mimi nimefungwa na Azam, nilikuwa wachezaji 10, tumefanya kosa limetugharimu, tumepoteza mechi.
Mmefanya kosa limewagharimu, mmepoteza mechi.
Ndio.
Ehe, wazee wa ulozi mnaonekana mlikuwa mnaloga kwa sababu mechi ilikuwa ya kwenu.
Kwanza kuna kitu ambacho takiwa ukijue. Hizi habari za ulozi ni habari ambazo zina exist tu kwenye mind, ni vitu ambavyo mimi sijai kuona na siwezi kuambia. Mpira unachezwa uwanjani. Ukifanya usajili ambao ni mzuri, huwezi kutegemea habari za ulozi. Mimi na kikosi kizuri brother, hata uniambie nikacheza na Azam mara 10 sasa hivi, haiwezi kunifunga Azam.
Lakini mmeonekana mkimwaga ulozi.
Sasa bwana,
Alafu mmerudia wenyewe sasa.
hayo maswala brother, mimi siwezi kuongelea kwa sababu sio mambo yangu.
Okay, twende hapa. Mlikuwa mnajisifu timu yenu ni bora. Kwa hiyo juzi mmekutana na bora zaidi yenu.
Kama nilivyokuambia, Azam huwezi kusema kwamba Azam ni timu bora kwa sababu angalia mimi niko pungufu, lakini angalia Azam alivyokuwa anacheza. Anapaki basi wakati unajua sana mtu ambaye yuko pungufu. Mimi nimepoteza mpira lakini bado mimi nimepoteza game, lakini nimecheza mpira wangu ule ambao nilikuwa nimezoea kucheza. Mpira wangu ulikuwa unavutia. Sasa kama mimi nimefungwa, na bado nilikuwa naomba mpira uishe. No brother. Azam alikuwa naomba mpira uishe. Mimi bado najisikia kama na kikosi bora. Azam washukuru Mungu nilifanya makosa ambayo nilipata red card, basi ikawa imenigharimu. Ndio kitu ambacho Azam watakiwa kishukuru leo na kesho. Ila mimi kutana na Azam tukiwa tumekamilika, Azam hawezi kunifunga brother.
Mmemaliza mechi bila on target. Dakika 101. Kweli jamani? Huoni kama Yanga ndo inaenda kudrop kiwango?
Hiyo mtangazaji, sikuangalia statistics siku zile, lakini sidhani kama hicho kitu ni cha kweli. Kama kipo basi inatokeaga sometimes.
Lakini huoni kama ni kudrop kwa kiwango huko?
Sasa kiwango cha timu hatuangalii sana on target na off target peke yake tu brother.
Lakini on target ndio inaofunga.
Sawa, ndio inayofunga. Unaweza kumaliza mpira, unaweza kumaliza mechi umepiga shuti moja, lakini shuti moja hilo likawa goli. Na mtu akapiga mashuti zaidi ya 10 lakini asipate goli hata goli moja.
Lakini kama hujalenga goli huwezi kupata goli.
Of course kama hujalenga goli huwezi kupata goli.
Unafikiri wachezaji wenu walikuwa wanafeli wapi mechi ya juzi?
Yaani kama ulivyokuwa unaona, yani unavyopata red card especially beki wako anatoka mchezoni, huwezi ukaendelea kucheza mpira wa kushambulia muda wote.
Mmepata red card dakika 21, lakini nyie ndo mnaonekana mlikuwa hatari na mmeshambulia sana. Huoni kama ni uzembe tu wa safu ya ushambuliaji kumalizia?
Yaani haya masuala kiukweli yanatokeaga, yani mnaweza mkacheza vizuri wewe, lakini kila mkipiga mnapiga nje ya lango, hamwezi kulenga, yani mnashindwa kulenga lango. Haya mambo yanatokeaga tu kwenye mpira.
Dube amekuwa abiria tu uwanjani.
Swala la Dube, ndugu mtangazaji, Dube tuzidi kumpa muda bado. Mimi nakupa mfano mzuri, sisi kama mashabiki wa Arsenal, sisi tumempokea Kai Havertz tunashangaa. Amecheza karibia game almost 15, hana goli hata moja, lakini bado kocha wetu alikuwa anamwamini, anamwonyesha kila siku. Kilichokuja kutokea nini? Sasa hivi ndio mshambuliaji tegemeo wa Arsenal. Kwa hiyo sisi bado tuna imani na Dube. Dube ni mshambuliaji mzuri, profile yake tunaijua tangu yuko Azam.
Arsenal lakini unaizungumzia ni timu ambayo inajijenga kila kukicha kila kukicha. Haipo kuchukua makombe, ila ni tofauti na Yanga. Yanga asili yake ni kuchukua makombe.
Sasa makombe yanakuja kutokana na namna unavyojenga timu. Mimi siwezi kuchukua kombe la Uingereza kama timu yangu bado haiko imara. Bado najenga timu, ile ni long term process.
Unafikiri Arsenal unaiona inaenda kuchukua kombe?
Arsenal kwa msimu ulivyoanza, kiukweli sina matumaini makubwa sana na timu yangu mwaka huu.
Huoni kama ndio unaenda kudrop sasa?
So,
Kutoka miaka miwili nyuma ya kushindania ubingwa mpaka sasa hivi umeenda kudrop.
kwa kweli yani siwezi nikasema kwamba ni moja kwa moja, lakini kuna indicator ambayo imekuja. Mfano kama umeona juzi hapa meneja wetu Bwana Edu Gaspar amejiengua. Kwa hiyo kuna kitu kinaashiriwa, kitu kinakuja mbele, maybe kaza kitu cha hatari. Lakini pia
Arteta lakini mmempa meneja sasa hivi. Sio kocha tena, amekuwa meneja wa timu.
Arteta meneja na kocha
Yaani yeye ni meneja sasa hivi wa timu.
ni meneja, lakini pia ni kocha wa timu.
Si ndio?
Kwani kuna ubaya gani?
Huoni kama mmemwongezea majukumu?
Wakati huo hiyo nafasi inatafutiwa mtu, ndio maana yeye kapewa hiyo nafasi.
Ya. Bwana, shukrani sana na pole kwa maumivu ya Arsenal.
Kwa kumalizia brother, Timu kubwa nyingi zilipoteza mechi siku ya Jumamosi kama uliona.
Ya. Yeah.
Arsenal amekufa mapema sana dhidi ya Newcastle, Man U kaja kafa, no, Manchester City kafa dhidi ya Bournemouth na Yanga kaja kafa dhidi ya nani?
Lakini Liver hakupotea.
Liverpool naye ashukuru Mungu, Liverpool kanusurika tu, first half alikuwa anaongozwa.
Bwana, shukrani.
Asante.